Tumsifu Yesu Kristo. Niwakaribishe tutafakari pamoja juu ya sikukuu ya leo ambayo ni siku ya Mtakatifu Yohane Mtume na Mwinjili, ambayo ni msimamizi wa parokia yetu, pia ni msimamizi wa kwaya yetu. Kwa ufupi tu, huyu Yohane Mtume na Mwinjili tunaambiwa kwamba yeye huyu alipendwa na Bwana wake. Huyu alipendwa na Bwana wake kiasi kwamba akakaa hadi dakika ya mwisho wakati Bwana wetu Yesu Kristo anawekwa msalabani. Wanafunzi wengine walifanyaje? Wanafunzi wengine kwa hofu ya Wayahudi basi walikimbia kukwepa kikombe hicho, lakini huyu aliweza kukaa mpaka mwisho akiyashuhudia matendo makuu ya Bwana. Na sisi hivyo hivyo tunaalikwa tusikimbie, tukae na Kristo. Ona, mpaka alienda kushuhudia ufufuko na ameamini. Lile lilikuwa ni tendo la kimisionari, kwa sababu wanavyoenda wanakuta amefufuka, na wanavyorudi sasa wanaenda kupeleka habari njema ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sema kwamba wale zilikuwa ni injili ambazo zinatembea. Yohane mtume na mwinjili, yeye alipokuwa alienda akakaa sehemu akatafakari makuu ya Mungu, akabidi aandike injili. Anaandika ile injili ambayo basi inamleta Kristu kama binadamu, yaani Mungu anajimuirisha, anakuwa binadamu, na anavyokuwa binadamu anakaa kati yetu. Tumsifu Yesu Kristu. Na sisi basi tunaalikwa kama Yohane mtume na mwinjili alivyo mtangaza Yesu kwa njia ya maandiko matakatifu, sisi tumekwisha pata ujumbe. Sisi tumekwisha pata ujumbe. Na sisi basi tunaalikwa, ndugu zangu, tuwe injili ambayo inatembea. Tukikaa sehemu, sisi wana parokia, sisi wana Yohane, wanakuaya, watu wahisi uwepo wa Mungu, watu wasikie neno la Mungu. Maana sasa dunia yetu imebadilika. Watu wanataka nini yani? Utakuta watu bado wanahangaika, wana mahangaiko. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu bado hawajalisikia neno lake Mungu, kwamba mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache. Sisi kwa kila mmoja wetu alipo atumie nafasi hiyo katika basi kumfanya Mungu awepo kati ya watu. Mimi nilipo na wewe ulipo, bado watu wasikie, watu wajihisi kwamba kweli Mungu yupo pamoja nao. Yawezekana labda tukakata tamaa kwa sababu tunaweza tukasikia huyu kwamba ni mwanafunzi ambaye Bwana Yesu alimpenda sana. Lakini tukumbuke kwamba nambari ya kupendwa na Yesu, huyu alikuwa na mapungufu yake. Huyu kumbuka, alikuwa ni ndugu yake na Yakobo, au alikuwa anaitwa wana wa ngurumo, wana wa Zebedayo, wana wa ngurumo, kwa kuwa walikuwa ni mambo yao, yani walikuwa yanaenda haraka haraka. Yao siku moja waliomba Bwana ashushe moto kutoka mbinguni ateketeze kijiji cha Samaria, lakini Bwana hakutaka hilo. Sasa waweza wakaona kwamba nambari ya kuwaita, lakini pia huyu alikuwa na mapungufu yake kama binadamu, lakini bado alipendwa na Bwana. Kwa hiyo Mungu anavyotuita, anamuita kila mmoja wetu akiwa na mazuri yake, akiwa na mapungufu yake, lakini bado tunaalikwa tutambue kwamba injili itasonga mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kila mmoja achukue nafasi katika maisha yake, kwamba mimi katika unyayo wa Yohane mtume na mwinjili, mimi nimeshika wapi? Yeye alipokuwa akiwahubiria watu alikuwa anawaambia pendaneni, pendaneni. Sasa watu wakachoshwa na hilo neno, kwa mbona anatuambia pendaneni, pendaneni kila siku? Yeye akawaambia, maana wewe usipompenda jirani yako utampenda Mungu ambaye umuoni? Tumsifu Yesu Kristo. Tunaalikwa basi upendo ambao Yohane mtume na mwinjili anatualika tutafakari ni ule upendo ambao kwa kweli hauangalii maslahi, ni ule upendo ambao ni wa kujitoa hadi kifo msalabani kama Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaalikwa ndugu zangu, tutambue kwamba kwa ubatizo wetu kila mmoja anaalikwa kuishi upendo wa Kristo kwa njia ya matendo kama Yohane Mtume na mwinjili anavyotufundisha. Basi zidi kuwapa hongera wanakwaya wetu ambao wanaazimisha somo wao. Basi wanakwaya, ni wajibu wenu na ninawaalika basi yale ambayo mnayainjilisha kwa njia ya nyimbo, basi watu waone chachu, watu waone kwamba kweli hii ni kwaya ambayo kweli imevuta unyayo wa Yohane Mtume. Yaani kuinjilisha kwenu kuwabadilisha watu, kuinjilisha kwenu kuwaweka watu katika mtizamo mpya wa kumtumikia Mungu, kuinjilisha kwenu kiwa ni kifuta machozi kwa watu ambao wana kiu ya kusikiliza neno lake Mungu kupitia Yohane Mtume na Mwinjili. Tumsifu Yesu Kristo.